Mjumbe.
Mjumbe, mhalifu ni mhalifu tu, hata iwe nani. Kama kavunja sheria ya nchi anapaswa kuwajibishwa.
Sawa, lakini Bibi J, hawa ni watoto na hili swala tunaweza tukaliongea na kulimaliza kindugu tu.
Kindugu? Unasema kindugu kwa sababu ule mtoto wa kike sio ndugu yako, si ndio? Angekuwa kwako ungesema hivyo? Mjukuu wangu amepewa mimba bado mdogo, ndio kwanza form 1, alafu unataka nikuchekee tu eh? Mdogo wako anatamba, anaendelea na maisha. Hivi nyinyi viongozi mnajikuta akina nani haswa?
Sawa, lakini hawa vijana wote wawili wana makosa. Hivi na huyu binti naye angetulia, unadhani haya yote haya yangekuwepo kweli? Alafu usikute hapa tumekaa tunamlaumu Rashidi, kumbe binti yenu ndo mwenye makosa. Ukute yeye ndo kamtongoza mdogo wangu, maana mabinti wenyewe siku hizi hata hawaeleweki.
Alafu wewe kweli Nyangido, unaongea kabisa kamtongoza kaka yako. Unajua kitu kisichokuwa chako hakikuumi eh? Aha. Kumbe unajua sheria ni msumeno kwako inauma eh? Nisikilize wewe, huo ujumbe uliokuwa nao mimi nimeutumikia miaka 15, naijua sheria. Unajua nini? Nakupa muda, sheria ifate mkondo wake, la sivyo watakuja wajanja wenzio hapa. Maanake unajitia mdomo mrefu sana na kujua sheria. Wewe unaweza kuniambia mjukuu wangu mimi anamtongoza kakako? Wewe una haya wewe? Alafu usinitolee macho, nitakuzabua hata kama mjumbe. Huna sheria yote. Kilemba kama jumba la mzingi, kenge wewe.
Uongozi si matakwa yako, ni wajibu wa sheria. Serikali imekuamini, imekupa dhamana.
Nakupenda sana.
Wewe umepatwa na nini eh? Amekupiga. Pole. Hii sio sawa kabisa yani. Mwanamke apigwi hivi yani. Hebu niambie, kosa gani ambalo umemfanyia akakuadhibu kiasi hiki?
Bahati mbaya tu nimezidisha chumvi kwenye mboga.
Eti haiwezekani.
Ila imenikwida nusu aniue haki ya Mungu.
Unajua kujali, unatambua thamani
Pole. Sisi wanaume huwa hatufanani kabisa. Hii sio haki.
penzi lako linanipa
Sikia, mimi najua hapo ulipo haujala. Utapitia hapo kibandani ukale kwanza. After hapo nitakupeleka kwa mjumbe, kwa sababu wewe ni mke wa mtu, huwezi kulala humu shani. Na pia inaweza kutuletea athari kwenye mahusiano yetu, sawa? Alafu jamaa yako na mind kinoma noma yani. Ana itikadi fulani hivi yani za kipuuzi. Pole.
Nakupenda sana.
Umesikia? Subiri.
Uwepo wako kwangu ni faraja. Nakuhitaji.
Hivi wewe ulikuwa na haraka ya nini? Kumbe we mshenzi eh? Nakuuliza ulikosa nini humu ndani? Unajua nimelea watoto wangu wote hawajawahi kuniletea balaa kama hili ulioniletea wewe.
Bibi, ni bahati mbaya, sikudhamiria.
Bahati mbaya walikulazimisha kuvua nguo. Uliacha kutumia peni kuandikia madaftari ukatumia peni ya wazungu. Sasa imekumwagikia, umejaa top. Hapo ulipo mwangalie kwanza hivyo vimacho anavyoniangalia, utafikiri mwema vile.
Lakini bibi nini? Wewe ni taswira ya mwanangu. Unapofanya vitu vibaya unaniumiza, naumia mimi. Kwa nini lakini? Kwa nini lakini wewe?
Hakuna sheria inayoruhusu mwanamke kupigwa na kunyanyasika hata kama amekosa kiasi gani. Ila kuna utaratibu wa kufuatwa. Kwa mume haimaanishi kwamba unaweza kujichukulia tu sheria mkononi na kufanya kile unachojisikia wewe. Shani, hebu elezea, maana nina haki ya kuwasikiliza wote wawili.
Hebu subiri kwanza mjumbe. Ni sheria gani inaruhusu mwanamke kulala nje ya nyumba yake bila ruhusa ya mumewe?
Hajalala gesti huyu, wala hajalala nje ya nyumba. Amelala kwa mjumbe na haki na sheria zote zinamlinda. Hebu elezea Shani, ilikuwaje?
Alirudi akiwa na hasira, alafu mkali mkali. Mara ghafla naona anaanza kunipiga.
Acha uoga wewe. James, huyu ulivyokuja naye jana usiku, alisemaje? Si alisema amepigwa kisa tu amezidisha chumvi kwenye mboga huyu?
Oh. Kumbe huyu ndo alikuleta wewe jana usiku. Unaweza kuniambia huyu ni nani? Au huyu ndio yule mshenga ambaye mtume aje atoe posa kwenu?
Acha kupoteza lengo wewe. Acha kupoteza lengo hapa.
Huyu ni mke wangu unajua.
Kwa hiyo
Nina mashaka katikati yao kuna kitu kinaendelea hawa. Maana nimeanza kufuatilia muda sana.
Oya, mimi sio kama wewe mzee. Mwanaume gani wewe unashindwa kujishikilia yani? Umepata mke lakini still bado jicho linakutoka.
Unasemaje wewe?
Utanifanyia nini?
Mbemba.
Hebu niache.
Hebu mwachie mwenzio. Mwachie mwenzio. Mbemba, tuheshimiane. Sijawaita hapa kuja kuonyeshana umwamba. Sijawaita hapa mje kupigana. Hii ni nyumba ya serikali. Tena muwe na heshima. Uwe na heshima Memba. Wewe, Shani, tuinuke. Twende polisi. Na nitahakikisha ninalisimamia hili ili huyu ajue thamani ya mwanamke ni nini. Wewe sio ngoma. Twende.
Mjumbe, subiri kwanza. Mjumbe, mimi naona tusifanye mambo kuwa makubwa. Naona tuyamalize wenyewe hapa.
Habiba mwanangu, nimekuita mama yako nina majanga. Tena majanga mwanangu, hata sijui nianzeje kukwambia.
Mama unaanza. Unaanza mama. Ukishakuaga tu na vishida shida vyako vidogo vidogo hivi, unaanza topiki yako unazunguka. Sikiliza nikwambie mama, mimi mwenyewe nina stress zangu kuliko unavyofikiria. Wewe kama una mikopo yako, unakausha damu zako, pambana nazo. Sina hata hela mimi jamani, hebu nimpumzisheni kidogo.
Yaani bora hata ningekuwa na hiyo mikopo ya kausha damu, najua ningehangaika naye kuliko ni hili ninalotaka kuja kukwambia.
Una kitu gani kwa?
Janet mjamzito.
Mama unasema nini?
Nakwambia Janet mjamzito. Na huo ujauzito ninayekwambia kampa Rashidi mdogo wake mjumbe.
Mama msubiri kwa. We Janeti?
Ehe.
Jane!
Hebu subiri kwanza mwanangu, pupa ya nini?
Mama nisubiri nini?
Nini sasa?
Nini mama?
Mbona una haraka?
Hivi we mama, hiki kitu ulichoniambia unakiona kidogo sana eh?
Sio cha kawaida lakini ungesubiri kwanza, naona una
Be serious. We Jane wewe!
Sikiliza nikwambie, unajua wewe hasira zako ndio maana mimi sikwambiagi vitu wewe. Mambo mengi yanatokea sikwambii kwa ajili ya hasira zako.
Pumbavu kabisa. Kumbe wewe mshenzi una akili wewe.
Pole pole.
Eh? Nisikilize. Yaani nataka unipe maelezo ya kutosha. Sijui unanielewa? Vinginevyo nitakukanda. Nitakupiga. Utajuta kwa nini ulizaliwa kwenye hii familia. Haya mwenzangu, aliyokupa mzigo na
Rashidi
nyoosha maelezo wewe. Ulivyokuwa unanengemuka huko mbona ulikuwa unaongea hivyo? Rashidi ndo nani? Anakaa wapi?
kwa Datuma
Datuma gani?
mjumbe.
Yule mdogo wake? Allahu akbar. Ah, we mtoto kiboko. Wewe kiboko. Changanya ngoko. Changanya ngoko twende, nitakuvunja. Twende.
Hey. Sasa namna gani namna utamuumiza huyu mtoto mwenyewe mjamzito? Kwa nini unafanya hivyo jamani?
Mama, hivi kwa nini mnapenda sana yani kulea hivi vitu vidogo vidogo vya kijinga jinga?
Sawa sio sawa, lakini
Yeye si mjumbe. Sikiliza mama, yeye si mjumbe. Mama, yule alitakiwa yeye ndo wa kutushawishi sisi. Yeye ndo wa kutuongoza, yeye ndo maana hata serikali imemwamini ikampa mamlaka ya kuwa yeye mjumbe. Lakini leo hii mjumbe huyo huyo ndo anakuwa yeye muovu. Yesu kazoea kula vibudu hivi vya kuchinja tena saa 7 jua la utosi. Kama yeye mjumbe, mimi polisi. Na huyu aliyompa ujauzito huyu ndo kapteni mwenyewe. Litaenda kujulikana huko huko. Sawa eh? Yaani mbichi na mbivu zitajulikana huko. Kwa hiyo jiandae. Kama kuja kunichukua monchwari au polisi itajulikana hapo. Twende wewe.
Jamani, sasa jamani, mbona na mkoba wenyewe unaacha weye? Ah, makubwa wenzangu jamani, najuta hata kwa nini nimemwambia huyu mtoto mwenzenu. Mungu wangu, sijui kama kuna usalama huko.
Kiukweli mimi nilishalifikisha ngazi za juu yangu, lakini nashangaa haleti majibu kwa wakati.
Lakini natakiwa kukumbusha mara kwa mara. Mjumbe, yaani ni mavi na sio keki ujue. Alafu yule mzee amezoea na ile ndio tabia yake. Na kwa sababu mshajua nyinyi mnamuogopa na skendo yake ya ushirikina. Hapa alipo anasubiri mvua tu inyeshe ili aweze kuyapakulia mtaroni. Alafu saizi imejaa, yanatiririkia mpaka kule vichochoroni. Alafu kule ndiko watoto wanacheza. Hii ni hatari ujue.
Sawa, nimekusikia. Wewe nenda na nitazungumza naye. Kila kitu kitakuwa sawa.
Shida ni mnamuogopa sana. Na hasa na hii skendo yake ya ushirikina. Unakuwaje mjumbe na hujajipanga?
Unavuka mipaka kijana. Tambua mipaka yako. Hivi unajisikia unavyoongea? Kumbuka mimi ni serikali. Na serikali haiamini kabisa mambo ya shirki. Hivyo basi, chunga kinywa chako.
Ukisema mchawi, kweli ni mchawi. Ila sijasema mtafute kwa ajili ya kumzuru. Tusije tukafa kwa kipindupindu bure.
Mjumbe.
Ah, yuko wapi huyo mtuhumiwa tukusaidie kupeleka polisi?
Sasa hizi.
We dada, mimi sijaja kuimba nzaya hapa nyumbani kwako, sawa eh? Sijaja kuimba nzaya.
Mjumbe.
Inauma lakini haina budi. Machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.